Haye, hiyo ni mbegu ya olives yenye niliwaambia ni nyeusi. Si niliwaambia kuna kuanga na hii olive nyeusi na ya ngilini. Mtu mwenye ako Kenya sijui kama atanielewa kwa sababu kuna mtu hajaiona olive oil na macho yake. Enda Google black oil, black hiyo zaituni. Sawa. Inaitwaje na kizungu? Zaituni oh, seed. Ne, sijui utaandika seed ama utaandika fruit. Hiyo ndio inatoanga mafuta. Sawa, hizi vitu sio geni kwako unless wewe haujui mambo. Umekaa kwa shimo la tewa, huko ndio ulifungiwa. Wewe haujui dunia venye inaendelea, ndio utakosa kujua. Juu hata hiyo kitu inachoma hizi vitu haujui venye inaitwa, inaitwa bana. Unaona? Umeelewa? Sasa hiyo ingine yenye hujui hapo ni nini? Hiyo inaitwa rose flower. Inakunywangwa, natengenezanga chai yangu ya hii. Enda kwa chini kwa video utaona tukitengeneza chai ya rose flower. Tunaoganga nazo. Maua Mungu ametupatia ndio zituvutie, zitupendeze. Wewe unakaa hapo na manuksi na mikosi, umepakwa momai. Ukipita tu mtu anasikia unanuka vibaya. Umepakwa mavi ya spiritual, unanukanga vibaya. Unasikia? Hii ingine yenye sasa unataka kusema haujui, inaitwa ubani. Hii iko kwa mti, ukienda kwa mti, ukidunga mti hivi inatokanga, inatolewa kwa mizizi ya mti ama juu ya miti. Unaona? Sasa wewe hujui kwa sababu utakangi kujua mambo. Wewe kila kitu ukiona watu wakifanya juu hujui, sasa wewe unasema ni uchawi. Unaona? Na hizi vitu zote tunachoma hapa ni chakula, yani ni neema za Mwenyezi Mungu ametupatia, waga tunakula. Hii ubani inakunyua, inaoshanga figo. Na mimi sijakwambia wewe ukunywe, pata ushauri wa daktari. Hapa tunaongelea dhidi ya kuchoma. Unanielewa? Wakati uko kwa nyumba yako, tenga siku 2 ama 3 kwa wiki. Kuwa unaosha nyumba yako, unafanya nyumba yako general cleansing ya spiritual. Sasa unapatia msichana wa kazi, yeye ndio kuosha vyombo, yeye ndio kuangalia watoto, yeye ndio kupikia mzee, yeye ndio kila kitu. Unadhania atakufanyia cleansing kwa nyumba yako venye unaweza ukafanya, na hapa unafanya cleansing ya spiritual. Chukua hiyo kitu ushike hivi bana, inaitwa bana, na uchunge usichome nyumba tafadhali. Kwa sababu sasa kama wewe unaweza ukakuwa sasa ushafungwa, hata ukisikia tu moshi unaanza kuchanganyikiwa kwa sababu ya zile vitu ziko ndani kwako. Ukishindwa patia mume wako akushikie, yeye anaweza kuwa hajaathirika. Juu ni moto na lazima uchunge. Na usiache hapo ati watoto wakuja wachezee wachome nyumba. Lazima ukuwe hapo mpaka uhakikishe imeisha. Eka kwa chini ya uvungu wa kitanda, toa hiyo mapepo iko hapo, mavitu zimefungiwa kwa kitanda yako zenye uoni. Eka maombi hapo, kwani zinatolewa na nini? Ni maombi. Wakati una cleanse nyumba, omba. Na kama hujui kuomba, na utakosa kujuaje kuomba? Ya, unajua wewe utakosaje kujua kuomba? Na unafaa kujua kuomba ukiwa na miaka 3. Wamama wote wenye wajui kuomba wanafaa wachukue kwanza wapelekwe korokoroni, waende wafungiwe huko miaka 2-3 wafunzwe kuomba. Unaona? Omba kwa nyumba na unaweza ukaweka hata adhani, unaweza uka wewe mwenyewe omba. Mimi sitaki iko maneno ya kuambianga muende muombewe, sijui ende uweke kwa YouTube. Omba. Naita watoto wako msaidiane kuomba huko, na mume wako kama ako naye achukue nini maombi akamate, aanze kuomba. Ombeni, maombi yenu yote itasikika. Mbarikiwe, mwende subscribe my YouTube channel. Hata sijamaliza video imeisha.